There's a story that I had begun telling you yesterday, the story of a grade 10 student ambaye I told you alikanyangwa na gari ya shule. Now, I followed the story and I've come to find what really happened. Actually, I went to investigate, to need to research about the story. And I've seen the story. Huyo student wa grade 10 pale shule ya nini, pale school ambayo iko pale Ngelani in Machakos, right? Ngelani iko pale Machakos and the family yake kijana huyu ambaye alikanyangwa na school bus, okay, not school bus but school bus. These bus are what? Hii ya kubeba maji, you know it, ile ya maji ya shule. I think a school bus, if I'm not sure. And it is alleged that the boy was fatally run over by the school bus on Tuesday evening actually, na ilimpitia juu. Now I'm being told something that really, really it's painful, that the student na wengine pia walikuwa it was a kind of a punishment, wanaambiwa sukume ile school bowser. Just imagine a grade 10 student anaambiwa na pale mwalimu, "Sukuma hii, sukuma hii gari," and then ghafla bin vu gari inampita juu yake. That is what happened there. After some time pale uncle yao anaitwa Charles Matu is the uncle of that grade 10 student. Alipigiwa simu and wakalatiwa around 3 p.m. actually. Wakaambiwa kimbieni shule na school principal, run. Huyo ni familia ambayo tu imekaa, mtoto wako shule ambaye kujitafutia maisha yake ya kesho, but ghafla bin vu they receive a call and the call tells them that come running to school, kujeni mkikimbia. What's happening? One of mwanafunzi ama mtoto wenu, kimbieni, hakuna shida. They come running, wapata kwamba mtoto wao yupo tena 3 p.m. Just imagine. Now the story naambiwa kwamba Caleb Musyoki, wacha tuipe time, and what time naambiwa maafisa wa polisi wameanza kuchunguza hiyo story. That is what is happening right now in Ngelani in Machakos. Mwanafunzi wa grade 10 ambaye alikanyangwa na school bus pale, hiyo gari ya maji, na akafa. What is that? Now, this one comes, unakumbuka story ambayo ilitukia pale Katoloni High School pia. Yeah, it's still a story there in Katoloni High School. Na pale pia kuna student pia naye aliaga dunia. This thing remains not yet.